Nataka nichangie sasa mada na nataka kuanza na mambo ya IEBC. Nataka kuanza na mambo ya IEBC kwa sababu mmesema IEBC sasa iko by election zitafanyika. Lakini nataka niseme hivi, kuna selection panel ambayo imekaa pale bunge for almost one month kurecruit IEBC commissioners. Na hii selection panel ilipo advertise, wale watu waliapply walikuwa over 1000 people. Over 1000. Kutoka kwa watu 1000, hiyo selection panel ili shortlist watu 105. 105. Na hao watu 105 ndio wameenda pale kufanyishwa interview. Ile interview ilikuwa ya very substandard interview. Ile imefanyika pale. Na ukiangalia hiyo majina ikapewa rais. Na rais amechagua ile yake, amepatia bunge. Bunge ifanye vetting na ifanye approval. Na ukiangalia hizo majina unaona pattern. All the seven names, you can see a very common pattern. You can see a common pattern in those names. Hiyo pattern inakuonyesha kwamba ukiangalia ni kwamba qualification ya hao watu ilikuwa who do you know in the state, or who are you related to in the state, or who is your friend in the state, or who is your relative in the state. Chairman anaitwa Erastus Ethekon Edung. Erastus Ethekon Edung ni cousin ya Josphat Nanok. Josphat Nanok ni controller wa State House. Josphat Nanok alikuwa governor wa Turkana. Kwa cousin yake Erastus Ethekon Edung kukuwa attorney wa county. Wakati kulikuwa na financial mismanagement Turkana County, Nanok was the governor and Ethekon was the attorney advising the governor. Number two ni mtu anaitwa Nuru Hassan. Nuru Hassan ni cousin, ni brother in law wa Junet Mohamed. Nuru Hassan jina yake ilipatikana kwa hiyo list mysteriously. Zile majina zilipatikana sita za mwisho zimeongezwa, hajulikani nani ameongeza. Nuru Hassan was one of them. Nuru Hassan alihusika katika NYS, ile kashfa ya NYS ya 5.8 billion. Nuru Hassan alihusika katika NYS ya pesa ya kucompensate wale watu walitolewa kazi ni Junet Mohamed, brother in law. Mwingine anaitwa Ann Nderitu, former registrar of political parties. Yeye hata amepewa zawadi juzi juzi na Ruto, Women Leadership Award. Akiwa pale kwa political parties office amekuwa akiegemea pande ya State House. Mwingine anaitwa Alutalala Mukhwana, wakili Alutalala Mukhwana ambaye amekuwa akizunguka kwa media houses NTV, KTN, Citizen, TV47 akidefend Ruto up to very recently. Sasa yeye ni IEBC commissioner, anatoka Kakamega County, wakili Alutalala Mukhwana. Mwingine anaitwa Mary Karen Sorobit. Mary Karen Sorobit, yeye anatoka Uasin Gishu. Nimebakisha wawili.
Nilikuwa nimebakisha Professor Francis Adhiambo Aduol ambaye alikuwa Vice Chancellor wa Technical University of Kenya. Yeye ndio aliangusha Technical University of Kenya mpaka saa hizi imekuwa declared insolvent. Professor Francis Aduol Adhiambo. Professor Francis Aduol Adhiambo. Wa mwisho kabisa ni Fahma Arafa. Fahma Arafa, yeye jina yake pia ilipatikana kwa list usiku mysteriously. Kati ya wale waliongezwa sita, yeye alikuwa mmoja. Kwa hivyo hawa watu saba hawa nimetaja: Erastus Ethekon Edung, Alutalala Mukhwana, Nuru Hassan, Ann Nderitu, Fahma Arafa, Professor Francis Adhiambo Aduol. Ni watu ambao ukiangalia kuna pattern fulani imetumika katika kuchagua hawa watu, lakini hiyo haijalishi kwa sababu hata Ruto achague nani still ataenda, so hiyo haijalishi sana. That is why we are not so much worried. Hata achague nani still ataenda. Hata Raila akimsupport atakuwa number 3, na Raila asipomsupport atakuwa number 4. That is what we know. The numbers are largely against him. Jambo lingine nataka niongee ni mambo ya Homa Bay. Nataka kuongea mambo ya Haiti. Nataka kuongea mambo ya Haiti. Haiti ya Kenya ambayo inaitwa Homa Bay. Na nataka serikali ichukue hatua haraka, itoe wale maskari walipelekwa Haiti, wapelekwe Homa Bay kufanya disarmament. Kuna magenge ya majambazi Homa Bay County, magenge ambayo yanaongozwa na wanasiasa Homa Bay County. Homa Bay imekuwa Haiti. Wale maaskari walipelekwa Haiti watolewe huko wakuja Homa Bay. Mbunge ameuawa hapa City Mortuary, Charles Ong'ondo Were aliuawa na watu gani? Na watu wa Homa Bay. MCA amepigwa risasi na Kisama. Huyo MCA alikuwa ametishwa Homa Bay, akakimbia asylum, akajificha Nairobi, akajificha la Kisama. Watu wa Homa Bay wakamfuata la Kisama, wakampiga risasi. Anaitwa Vix Obondo. Homa Bay wakaspul West. Jana deputy governor Oyugi Magwanga ameepuka assassination. Marisasi zimenyeshewa gari yake. Homa Bay ni Haiti. Homa Bay inafaa serikali ichukue hatua haraka, kama ni kupeleka wanajeshi huko wafanye disarmament, kwa sababu sisi hatutaki. Homa Bay ni hapa Kenya na watu hawalali, watu hawakai kwa amani, na ukiangalia huko vile watu wamejipanga. Si deputy governor ameepuka kifo jana, si ameepuka kifo, na MCA pia ameuliwa na watu huko. Ukienda huko Homa Bay tunaona tu wanaposti kwa mitandao. Sisi hatuishi huko, wanaposti kwa mitandao, mtu hana mikono, ukiuliza nini ilifanyika, Were alimkata. Mtu hana mapua, nini ilifanyika? Were alimkata. Mtu hana matako moja, nini ilifanyika? Were alimkata. Kwani hao watu wa Homa Bay wanakaa namna gani? Mtu hana matiti moja, nini ilifanyika? Were alimkata. Mtu hana macho moja, hana meno, mtu hana masikio moja, mtu kichwa imepasuliwa, nini ilifanyika? Were alimkata. Kwani hao watu wa Homa Bay wanakaa namna gani? Na wakati Were amekufa, wakati Were aliuawa, gavana wa hiyo kaunti tuliona akilia machozi sana. Sisi hatutoki Homa Bay mpaka tukashangaa kwa nini analia, kwa nini analia hivyo.
Sasa ndio tunaambiwa Were ndio alikuwa anamletea kura ya constituency tatu, kura ambayo ni ya muhimu, kura ya Kasipul, Kabondo, kura ya Kabondo na kura ya Rachuonyo. Kumbe Were alikuwa hizo constituency tatu ana control na bunduki, anasema usipopigia Gladys Wanga kura uhame. Ndio kwa sababu Gladys Wanga analia machozi. Na hao watu wako kwa mirengo. Oye nani? Na hao watu wako kwa mirengo huko wamejipanga. Gladys Wanga na marehemu Were pande moja. Nikimalizia, Gladys Wanga na marehemu Were pande moja. Gladys Wanga na Charles Ong'ondo Were marehemu pande moja, mirengo. Haya, Raymond Omolo ambaye ni PS na ndugu yake Ben Omolo ambaye anasimama governor kupinga Gladys Wanga, na Philip Aroko ambaye saa hizi analala Kileleshwa Police Station pande moja, na watu wamejihami wanatafutana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nauliza serikali vile ilichukua step kupeleka maaskari kule Haiti, serikali ichukue maaskari ipeleke Homa Bay, wafanye disarmament, wafanye disarmament Homa Bay, wapeleke peacekeeping mission. PS Raymond Omolo afanye bidii, serikali ya Kenya ipeleke peacekeeping mission in Homa Bay. People in Homa Bay are suffering. People cannot sleep in Homa Bay. Watu Karachuonyo, watu Kasipul Kabondo na watu Kabondo hawalali. Serikali ipeleke peacekeeping mission huko haraka ili hawa watu waweze kuokolewa. Ndugu zangu, ambao hata kuna memba wetu mmoja hapa anaitwa Jacob Odhiambo. Wakati huu mbunge ameuawa hapa City Mortuary, ndio Jacob Odhiambo akasema, akafurahi, akasema sasa naweza enda nyumbani. Sisi tukashangaa, kwani hiyo Homa Bay iko aje mpaka mtu anakaa makimbizoni asylum, hawezi rudi kwao kwa sababu anatafutwa huko. So serikali ipeleke peace mission huko, na ndugu zetu ambao mko hapa akina Isaac Otieno na ndugu yangu Ben Serikali ambao mnatoka Homa Bay.